Lakini sasa hivi yule mgeni wa pili naye pia ameshaingia ndani ya kuta nne hizi za 91.7, anazungumzia Swahilipot FM kwenye The Breakfast Club. David Msongori ambaye ni rais wa Jumuiya ya Vijana wa Pwani na pia ni National Youth Leader kama nitakuwa sijakosea. Lakini kabla niweze kumpa fursa ya kuweza kukusabahi ajitambulishe, alafu tuweze kuanza mazungumzo yetu, niweze kuangalia hapa wale ambao kwamba bila shaka tunafuatilia kwenye mazungumzo haya. Yuko David Mumo Mutinda, lakini Samuel Tuma, Marco Polo Tauras pale, Timothy Lewa, Senior Mwayele Ndundi, Senior Mwayele Ndundi, mambo vipi bwana Kilifi huko? Lakini Martin Katana, asante sana. Deloya Samuel kutoka Kwale huko, Charity Bahati kutoka Malindi Kilifi pale, alafu kuna Salim Said, asante sana, na pia vile vile mstahiki Dickson Mswahili, Juma Sonji, miongoni mwa wengine wengi tu ambao kwamba tunasafiri pamoja hapa, kama Jasaya Kababa kutoka Kanamai pale, Mkali Sumu kutoka Kambe Jeuri, Suleiman Dereva kutoka Mwachigovi pale anasema tuende sawa hadi tamati, na Michael Filipo kutoka TZ pale Dar es Salaam, asante sana ndugu yangu, nisalimie mama Double D hapo, asante sana. Deloya Samuel kutoka wapi? Lutsangani 002, ndo maskani pale, ametulia tuli na anatufuatilia. Wewe pia unaweza ukazungumza nasi kwa njia ya WhatsApp ya 0700 917 917. Ukiandika ujumbe tunasoma, ukidondosha voice note bila shaka utakuwa unasikika. So ni wakati huu kabisa wa kuweza kumpa fursa mgeni wetu aweze kujitambulisha. Karibu sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa David Msongori, rais wa Jumuiya ya Vijana wa Pwani na pia ndio mwanzilishi wa huo muungano.
Yes. Yes. Alright.
Pia mimi ni kiongozi wa vijana nationally in the country. I also lead different young people.
Okay.
Yeah.
Ukisema nationally wewe ni kiongozi wa vijana, unaongoza watu tofauti tofauti, unamaanisha nini kabla tuje kwenye hilo tunda?
Nationally mimi ni rais wa ACSAP Kenya.
Oh.
ACSAP Kenya inaleta pamoja all the student unions from the 47 counties across the country, where now we advocate for matters young people and education.
Alright. Oh, matters young people and education.
Yes.
Ni huwa fursa kama hizi kuzipata huwa ni vigumu sana. Alafu unakutana na vijana ambao kwamba wanaamini kwamba wao ndio viongozi wa sasa. Unajua zamani sisi tulikuwa tunasema viongozi, kijana ni kiongozi wa kesho, lakini mkatusakama, mkatusukuma mpaka sasa hivi tumeshakubali kwamba nyinyi ni viongozi wa leo sasa hivi.
Wa kesho. Wa leo. Yeah.
Na ndio maana wanasema wewe ni kiongozi wa vijana kitaifa. Lakini sasa hivi tunataka kuzungumzia tunda jipya. Kabla tuje kwenye hiyo jumuiya ya okay, ngoja sitaki kuikosea maana tayari kuna kitu nimesema alafu kaniambia Jumuiya ya Vijana wa Pwani.
Jumuiya ya Vijana wa Pwani. Wa Pwani. Exactly.
Kabla tuje hapo, tatizo la vijana kwenye muktadha wa uongozi ni lipi?
Tatizo kuu kwanza, vijana hatuna mtu ama wazazi wa kutusikiza.
Yes.
Ndio wazazi wapo, lakini wazazi hawatusikizi. Ama pia wajua nikisema hivyo inakuwa ni kama tunasema wazazi wetu ni wabaya. Niweke kwa vizuri.
Manake ngoja hata before uiweke vizuri, shikilia hiyo point yako. Manake jana tulikuwa na kiongozi mwingine wa vijana akasema the same thing kwamba wazazi ndio ambao kwamba si kwamba anawalaumu vile vile ambavyo pia ulikuwa unaiweka, lakini wao ndio wamechangia vile ambavyo kwamba vijana sasa hivi wako.
Ni kweli.
Sasa nao endelea.
Kweli kabisa. Sasa kuiweka vizuri, I feel sisi kama vijana na wazazi wetu tunazungumza lugha mbili tofauti.
Mm-hmm. Yes. Mm. Kwa nini?
Sisi vijana tunazungumza lugha ya haraka, lugha nyepesi, kwa sababu damu yetu ni moto kusema kweli.
Okay.
Na wazazi nao wanataka ile tunaita detailed information. Sasa sisi vijana tunachoka haraka.
Oh, tatizo lenu kubwa.
Hatupendi mambo mengi, tunataka solutions, hatutaki kufuata the road ama hiyo watu wanaita follow the process.
Oh, nyinyi ni
Sisi tunataka kufika Tayari, Lakini teknolojia wajua inaturuhusu, kwa sababu ukiangalia kitambo wazazi wetu walikuwa kutoka Mombasa kwenda Nairobi mpaka 6 hours, 12 hours.
huko bila ya process.
Sasa hivi hata 9 hours, ndio?
Hata 9, weka 9 latest 10 10 hapo, yeah.
Lakini sasa hivi ukilipa ndege 1 hour uko Nairobi.
Ndio. Njia ya mkato.
Teknolojia imeturuhusu sisi vijana, hizo njia zipo.
Kwamba mna njia za mkato mfike.
Sio mkato, lakini tumerahisishiwa mambo ya teknolojia. So if solution mwanzo kama sisi vijana na wazazi wetu ama viongozi wetu tutaelewana, tuketi chini, nyinyi mzungumze lugha yenu, sisi tuzungumze lugha yetu, alafu tuelewane. Kama hatuwezi kuelewana, kuwe na translator wa kutusaidia tuelewane.
Sasa wewe una imani kwamba kwa njia za haraka, wale umesema wao wanaamini kwenye process kwamba inaanza hapa alif b t ama A B C D ama 1 2 3 ndio mpaka ifike 10. Nyi mnaamini bwana unaweza ukaanza 1 afu ukafika 10 ghafla. Mnaweza mkaja mkakaa mkaelewana kweli? Upo wakati ambapo mtakaa mkaelewana?
Maybe sio 1 hadi 10, you skipping the other few numbers inside there, but jana nilisema kubadilisha pwani yetu inahitaji tuwe strategically, tuwe tumejipanga, tunaangalia kule kwenye tunaenda vile kuko, alafu tuna employ the new things that are in the world.
Yes. Yes. Okay.
So that badala ya kutoka hapa tunataka kwenda Nairobi kuokoa mgonjwa, tunaanza kubook magari yoyote yale ama kutafuta fuel ya magari, tuchange.
Okay.
Badala ya kwenda watu 20, mmoja wetu aende akamuokoe ndugu yetu kule Nairobi.
Ndio. Okay.
I guess that is the simplest way I can explain ni vipi tutaketi chini tuzungumze na tuelewane in one way.
Okay.
And I believe now hapo ndio hapa pwani JVP ama Jumuiya ya Vijana wa Pwani ina come as a translator of ile kitu vijana tunazungumza na ile kitu wazazi wanazungumza.
Okay. Oh.
Tumeketi kwa meza moja, kama jana uliona tukifanya launching, viongozi wameketi pale, vijana wameketi kwa sababu ya nani? JVP the translator.
Okay.
So we translate to our leaders ile kitu vijana wanasema ama ile kitu vijana wanataka.
Wanataka.
Nao viongozi wana translate what they feel ama what they see is the right thing or the right process.
Alright, now sasa tuje kwenye JVP venye umeita JVP, Jumuiya ya Vijana wa Pwani.
Yeah.
Unajua tangu ugatuzi uanze, mimi jumuiya ambayo nilikuwa naijua ni jumuiya ya kaunti za Pwani.
Za pwani.
Sasa jana huyo mwanahabari kutoka huko kaunti ya Kilifi akanipigia, tuko hapa na DG uko wapi? Kuna nini? Mara hapo ofisini nikaambiwa kwamba kuna hiyo. So nikasema wacha nipite, lakini huwa sipendi mabobish. Nikaja nikaangalia, nikachungulia, nikawaangalia, nikasema oh, okay. So why JVP?
One, vijana wa Coast, ama tuanzie na jimbo letu, kwa ujumla pwani yetu.
Yes. Yes, yes.
Kwa miaka mingi, it is a region that has been used kwa mifano ambayo society haifai kuwa.
Ndio.
Ukiongelea mambo ya poverty, watu watazungumza pale Nairobi waseme angalia Ganze Kilifi County,
Ndio. Kinango.
Kinango Kwale County. Ukiangalia mambo ya human wildlife conflict, si eti zile majimbo mengine ama area zingine hakuna wanyamapori, lakini tuzungumzia hiyo, tunaangalia Taita Taveta, tunaangalia Lamu, tunaangalia Tana River.
Hakuna. Yes. Kule.
Tukiongelea dry season, ukiongelea mambo ya mafuriko, kila mtu anakimbia Tana River. Ongelea ukosefu wa ajira, mihadarati, tuko Mombasa, Kilifi.
Yeah.
Kwa hivyo what a society is not supposed to look like, it is what Coast Region has been used as an example.
Now kama pwani imetumika kama mfano ya hivyo vitu, mathalan tutaje swala la conflict na wanyama. Kuna mbuga ya Tsavo iko Taita, lakini kuna sehemu ya wanyama ambayo iko Masai Mara kule kubwa sana.
Kubwa sana.
Kuna sehemu ambayo iko Kajiado ya Amboseli, lakini walipewa wao.
Amboseli kubwa sana.
Walipewa. Pili, wamewekewa fence. Unaona? Sasa yawa sisi, mbona sisi wa pwani kwanza mbuga yetu tusipewe?
Sasa
Na pili, mbona isiwekwe
mna shimba hili pia hapa Kwale.
waona ziko mingi, hata Marine Park ni
Marine Park iko, lakini pia kuna ile ya tembo pale nazungumzia hapa hapa Kwale pia. Sasa ikiwa mmegundua hiyo ndio mifano ambayo kwamba inatolewa kwa ajili ya pwani, kwa sababu kuna sehemu ambayo kwamba imekwama. Now JVP ujio wake, kwanza tusiende huku kwenye kutatua hayo ambayo kwamba umeyasema, which ni mazuri, tutakuja tuyazungumzie. Lengo, shabaha na madhumuni ya JVP. Kama vile nimetangulia kukwambia, mimi nilikuwa najua jumuiya ya county.
Ya kaunti za pwani.
Sasa jana naambiwa tena tuna launch jumuiya ya vijana wa pwani.
Kuna jumuiya ya vijana wa pwani.
Lengo, shabaha, madhumuni, ukiacha ile ambayo kwamba umesema kwamba ni link between nyinyi ndio daraja la kwamba viongozi na vijana waweze kuelewa ama mnafasiri yale ambayo kwamba vijana wanataka, alafu viongozi na wazazi wawaelewe mnachokitaka nyinyi.
Na vijana.
Ukiacha hiyo, lengo lake, dhamira yake ni nini na why pwani?
Umoja. One, JVP will exist to unite vijana wa Coast mzima.
Alright. Alright.
Kwanza kitu ya muhimu, tuungane kama vijana. Tukishaungana tuje na zile solutions zetu ambazo ni za haraka. Unajua sisi vijana tuko very innovative and very creative.
Mambo ni haraka haraka, hamtaki mambo ya polepole.
Ya haraka haraka, lakini ni mazuri kabisa. Ukiangalia teknoloji mingi, maybe nitoke nje kidogo, ukiangalia Facebook, mwenye alivumbua alikuwa kijana that time.
Yes. Yes.
So sisi vijana mambo yetu ni haraka, ya rahisi na yanasaidia kufanikisha. So one, tuungane kama vijana wa pwani yetu kutoka kule Madogo Tana River all the way to Lunga Lunga and Mtito Andei in Taita Taveta.
Lunga lunga.
So that once we tumeungana sasa, tuketi chini kama vijana. Tushaanza kuketi, umeona tumegundua jimbo letu ndio linatumika kwa mifano ile mibovu vile society haifai kuwa. So tukishagundua hiyo, tujiulize what solutions do we have? And one of the mambo ambayo tumeangalia tukaona sisi kama vijana tunaweza fanya ni kusimama na umoja, uongozi na ustawi.
Okay. Umoja, uongozi na ustawi.
Uongozi na ustawi. So we ensure sisi vijana na jamii yetu kwa ujumla, kwa sababu sisi vijana ndio chanzo, I believe personally, sisi ndio chanzo cha kutengana. Kwa mara mingi unasikia Wakali Kwanza sijui wamepiga kina nani nini, kunakuwa na lot of conflicts, zile zinazaa bigger and larger conflicts. Ukiangalia tunatumika vibaya kama vijana hata kisiasa. So sisi kama vijana tukihakikisha in any way tuko na umoja, anything that happens tuko na umoja.
Now, David, swali linakuja. Kama nimekwambia jana, huyu jamaa anaitwa Mohamed, jina la katikati linanitoka, lakini Ahmed mwisho. Alikuwa hapa na akasema changamoto ambayo kwamba iko miongoni mwa nyinyi vijana. Now that umetaja umoja kwamba mnataka kuzungumza kwa kauli moja pwani nzima, alafu sasa labda ndio mjiunganishe na wale wengine ambao kwamba wako nje ya pwani. Akasema kwamba nyinyi wenyewe kama vijana mmegawika mapote mapote.
Ni kweli, ni kweli.
Sawa, CBO hii haielewani na hili yule malengo, alafu unakuta nyote malengo ni mamoja.
Na hii, yeah.
Mwingine anazungumzia swala la ukosefu wa ajira, huyu mwingine anazungumzia jinsi ya kuweza kupata nyadhifa za kisiasa. Yote hiyo ukiangalia mbinu ni hiyo hiyo moja, lakini na different entity.
Yeah.
So huu umoja ambao kwamba mnauzungumzia kama JVP unapatikana vipi?
Vipi?
Tuzungumzie tu hapa hapa pwani. Vipi strategy, mipango na plan zenu kama JVP ni zipi za kuhakikisha kwamba kwanza nyinyi vijana mnazungumza kwa sauti moja na umoja wenu uko unaonekana?
Maybe one of the best foundations is the leading team ya JVP. Mimi nikiwa kama mwanzilishi for the last 4 years nimekuwa in a leadership space ya CBOs, other regional organizations, all the way mpaka nikafikia national level.
Okay. Oh. Okay.
And one of the problems, other than hiyo, kuna a lot of organizations, the young people, sisi vijana wenyewe tunapenda kuonyeshana mabavu, nani mzito kuliko mwenzake.
Okay.
One thing ambayo mimi kama rais wa JVP sijawahi fanya na nahimiza viongozi wenzangu pale JVP, hiyo tusifanye, kwa sababu kupata nafasi za vijana, za ajira kwa vijana, sisi tukipata, another organization ikipata, sote tumesaidia vijana, hakuna mbabe. Kama sisi tumepeana 10, wewe ukapeana 2, au ni vijana 13 ama 12 wamepata kazi. So our region inazidi kugrow.
Unapata kazi.
So one is that we do not embrace competition either way. Kama zipo, kwa sababu zipo na tayari tumezi engage a lot of youth groups across our counties, tumewa engage wakuje tuketi pamoja, to develop strategies pamoja, tuangalie kama wewe unafanya mambo ya environment, sisi tukipatana na mfadhili ama partner wa mambo ya environment, tunamwambia we do this but tuna implement through this organization, ama hii CBO ambayo iko pale Lamu, labda hii iko pale Kwale. Ukipata mwingine ambaye anafanya maswala ya skills kwa vijana, na kuna CBO ama port ambayo hub ambayo ina focus na mambo ya skills, tunamwambia sisi tunafanya hivi, lakini we are going to partner through this organization. So kwanza kitu ya muhimu vijana, tusi embrace competition.
Okay.
Hapo sasa tutaketi chini vizuri kama vijana, tuweze kuelewana na tuweze kucraft a better future for ourselves. Number two ambayo inatugawanya ni siasa. Na ndani ya JVP ile siasa ambayo iko ni siasa ya kuchagua viongozi wetu peke yake. Ndio ile tulifanya uchaguzi miezi 2 iliyopita, kulikuwa na siasa moto, siasa kali, karibu wengine wawe maadui, lakini after siasa wengine walifanya handshake, wengine waliketi chini wakakubaliana kusaidiana kujenga ward yao, constituency, county, ili mradi region yetu isibaki nyuma tena. So ukiangalia from the JVP point of view, already ile siasa kidogo yetu haijatutenganisha. Ni ile tunasema watu walisha heal, sasa ni kazi kwa vijana sisi wote. Na kiongozi sio position. Kiongozi is who you are as a person. Hiyo ndio one of the things and policies kama JVP tunataka kuwork nayo. Kiongozi sio position. Where you are, you are a leader. Do the best you can do for your community. So tukishaangalia hiyo, na pia tu ensure wanasiasa watutumii kwa faida zao. Najua wengi watasema, oh, vijana hawawezi kuwa magavana, vijana hawawezi kuwa wabunge. Sisi sasa JVP maybe tuko na gavana wetu.
Yeah.
Kesho kesho kutwa tukitaka sisi wote tuhamie Mombasa kwa mfano, sijasema tutakuja Mombasa kusimamisha gavana, lakini kwa mfano tuseme tuhamie Mombasa, ule gavana wetu tuhakikishe the next general election amekuwa gavana.
Eh. Ndio. Ndio. Kwamba
Mnadhani haitawezekana?
si hapo sina uhakika napo.
Sisi tunaamini tutahamia vijana milioni 1 wote na zaidi wale wako hapa pwani, tukihamia hapa Mombasa,
Yes. Kwa nini muhame?
kwa sababu unajua manipulation inafanywa, lazima tukuwe wajanja kama vijana pia.
Yes.
Na nilivyokuambia, we are very creative and innovative. So this is one of my creativity ya kwamba tukitaka kiti, kama wale vijana wako pale hawatoshi, kwa sababu wazazi wetu pia wamekataa kusikiza lugha yetu, tunakuja tunasaidiana kujenga.
True. Yeah. Lazima kujenga.
So hapo ndio tutaleta ustawi ndani ya organization ya kwamba lazima hii region ijengeke, iwe ni kwa vumbi, iwe ni kwa maji, lakini lazima ijengeke. Maji tuko nayo mengi, tuwashukuru Mungu. Mawe pia yanapatikana kwa hii region yetu, mbona tusijenge jamani? There is nothing we are importing to construct this region. The port is here in Mombasa. So everything, ile kitu, the port is there in Lamu.
The port is there in Lamu. The port is there in Kwale, Shimoni.
Hata Kilifi wanataka kuanzisha port yao. Kwa hivyo everything ambayo inajenga kule Nairobi inapitia hii region yetu, na hatuoni skyscrapers, hatuoni, you see some of these things. So kama vijana, hayo ndo maswali tukishawa badala ya kugawanyishwa na wanasiasa ama na siasa, wakikuja tunawauliza, Badala ya sisi utuambie twende tupige mtu fulani pale, twende tupige chama fulani pale, hapana.
Yes.
Hayo mambo ya chama na mtu fulani kumpiga, hiyo maneno hatutaki.
Okay.
Sisi tunataka kujua hizi rasilimali zetu za pwani, tukiungana na wewe kwa umoja na wale wenzako, hata kama wataanguka watashindwa, zitatusaidiaje kama vijana na kama wapwani.
Okay.
I guess hiyo ndio the right way ya vijana kuengage na kushikana. Kwa kama kuna CBO ya vijana hapa, uko na organization pale, sisi wote tushikane. Ndio CBO ziko mingi kwa sasa, tushikane, tuangalie zingine hata zinaweza amua, let us amalgate this, join together so that we have one body to progress the agendas kwa wale ambao wanafanya similar things. But kwa wale ambao unajua ni vizuri pia kukua thematic. So kama kuna vijana ambao CBO yao ina focus na environment, it is good. Even partners wanafurahia ukiwaambia sisi ni a national body or a regional body, kwa mfano JVP, na wakati tunazungumzia masuala ya mazingira tunafanya kazi na KWS, KMA.
Yes.
By the way, on Sunday we did a beach cleanup at Pirates Beach with the Kenya Maritime Authority, Kenya Wildlife Services, tulifanya pia na Westlax Kenya.
Yes.
So hizi ndio vitu ambazo partners wanataka kusikia. Sio vijana tunakimbia pale, sisi tuko kivyetu. Wale wengine, sisi tuko kivyetu. So ndo nimekwambia mimi miaka yangu yote 4 katika uongozi wa vijana nimehakikisha naleta vijana wote pamoja, all the organizations in my space, na tunaketi chini tunahakikisha kwanza hatushindani, na pili jukumu letu ni vijana wa pwani ama ni vijana wa hili eneo.
Ndio.
Sasa JVP itafanya hivyo kuzingatia vijana wa pwani, and we are going to ensure all the CBOs and organizations za vijana zinakuja zinafanya kazi na sisi, and when we get partners we also share with them the partners we get.
Okay.
Yeah.
Ni unajua na mimi napenda kuishi pia kwa takwimu, David ama president wa JVP, right?
Naam. Naam.
Vijana wanasema ni zaidi ya asilimia 70.
75.
75. Ni zaidi ya 75 ama ni 75?
Ndio. 75. Yeah.
Ndio maana mimi nikasema zaidi ya 75, ya 70. Okay, 75. Twende na hiyo yako. Kenya nzima, that is out of the 55, 54, 55 million ya Wakenya.
Ndio. Yeah. Yeah. Yeah.
Now to zero in, tuje hapa kwetu. Mombasa County hapa iko estimated that 37% of its population ni youth.
I am.
Tana River 67% ni vijana.
Ni vijana.
Kwale population yake age between 18 na 35 ni more than a third of the county population. Kulingana na data ya 2019 walikuwa na watu less than a million, walikuwa 800 and something. From 2019 mpaka sasa tuwapatia benefit of doubt, tuwape 1.2.
Kweli.
So a third of that ni vijana. Kilifi unaambiwa 24% ni vijana.
Ni vijana.
Na tunazungumzia JVP ambayo iko pwani. Hapa nimekupatia, nimeacha Taita na Lamu ndio yenye sija data yake siko nayo hapa.
Ndio.
Lakini going by what we have, that means kwamba hiyo ya 75 hata hapa pwani mko wengi zaidi kitaifa.
What we have, yeah. Imefika.
Hata hapa I think mko wengi zaidi hapa pwani. Kwa takwimu hii, kwa data hii, kwa nini bado ikija wakati wa kwamba mnatakikana kufanya maamuzi ya kwamba mambo yaende kivyenu inakuwa ngumu?
Unajua hiyo nitakujibu na maneno mawili peke yake.
Ndio, ndio.
Wakati wa siasa vijana wanahitajika.
Yes.
Wakati wa policy boardroom hatuzioni. Sasa wakati wa siasa tunaonekana kila pahali, boardroom, barabarani, nini, tunahitajika.
Wakati wa policy making?
Wakati wa policy making, boardroom ukifika hapo nje, security 200 na hakuna anayepatikana. Mimi nilikuwa nachekesha juzi na natumai watabadilika.
I met the Jumuiya ya Kaunti za Pwani Secretariat, na nilikuwa nawaambia mimi governor ambaye najua tunapatana naye hapa Pwani, ambaye ako very readily available kwa niaba ya vijana, ambaye namjua ni yule ambaye hajachaguliwa.
Yes. Okay.
Kwa nini? Wakati tuna prepare hii launching, nakwambia ukweli, wakati tuna prepare hii launching ya JVP ya jana, tuliandikia magavana wote wetu barua 6 wote.
Yes. Ya jana. Yes. 6. Ulimwandikia Mung'aro, Issa Timamy, Dhadho Godhana, Fatuma Achani, Wakuja Andrew Mwadime na 001 Abdulsamad Sharif Nasir.
Nilimwandikia Mung'aro wote, wote hao wote, na 001 pia, wote tuliwaandikia barua kabisa.
Yes.
Waliotupa response sitasema kwa sasa.
Sasa.
Lakini ni vizuri vijana wajue wakati wa policy ama wakati wa kuangalia sasa tufanyie nini vijana ama tufanyie nini hii kaunti yetu, vijana wanawekwa nje.
Now, ikiwa wakati wa kabla ya watu kuingia madarakani,
Na ndio tunaenda hiyo period. Unajua hiyo ilipita ni sawa.
hiyo period iko karibu. Ndo sasa nasema sasa hivi vijana mnaonekana because period ndio hii iko hapa, bado miezi 18 kitu kama hicho,
Sasa tunaonekana kabisa. Kidogo sana.
mnaonekana. Halafu baada ya hiyo miezi 18 watu wamefumba macho,
Miaka 4 vijana hawaonekani. Ni kweli.
hamuonekani. Ikiwa hilo wewe na wenzako wenye mko kwenye JVP mmelifanyia kazi na mmeliona, now the period is here, what are you doing about it?
What are we doing about it?
Yes.
Tunataka kuensure vijana hii period ambayo inakuja. Mimi maybe watu watanielewa vibaya, siambii vijana wasipige kura, lakini mbona tupige kura, tukupigie wewe, alafu tuanze kukutafuta tukukose.
Yes. Yes. Now, ikiwa mkinipigia mimi mtanikosa, suluhu yake ni nini
Tupigie vijana wenzetu.
ambao nyinyi mnaamini mtawapata?
Yeah. Kitu ya kwanza mimi naamini, unajua nimekuwa kiongozi wa vijana across the country.
Yes. Ndio.
I have more than 263,000 young people ambao wananiangalia. Mimi simu yangu hii kila siku more than 500 calls ndugu yangu zinaingia na shika na vijana, messages za WhatsApp haumalizi
Unapigiwa simu 500. Una reply.
na reply zote. One of my policies ndugu yangu, mimi message yako haikai kwa simu yangu more than 3 days kama haijapata majibu.
Unapokea simu. Yes.
Lakini kwa viongozi wetu wa sasa, hata MCA wa County Assembly unamaliza mwezi, unamtafuta tena, mwezi ingine inaisha, hajaona message. Nani MCA ward iko na population ya less than 20,000 people, unamtafuta.
Now
Mimi niko na 263,000 members. I reply and I engage the young people.
let's zero in hapo kwa MCAs now that umewataja, before turuke tuende kwenye yale malengo yako ya kwamba pwani inaonekana ndio sehemu ya kupigiwa mfano kwenye matatizo.
Kweli.
Kwenye ma MCA nitachukulia mfano hapa Mombasa. Na nitawataja tu kwa majina, na sehemu kubwa wengi ni vijana. Bamburi
Patrick Mabula, a very good gentleman. I'm his predecessor, yeah.
kijana. Yes, ni kijana, right? Na alikuwa kiongozi wa
Jumuiya ya Vijana wa Pwani ambapo mimi ndio natoka karibuni.
huyo tu ni kijana. Twende Junda Kai.
Si mjui jamani, sija interact na yeye.
Ni kijana bado.
Aha.
Kuna wa Chaani ni kijana. Hamisi Nyota hayuko mbali na kuwa kijana. Wa Mjambere ni kijana.
Ni kweli.
Huyo hata wewe unamjua.
Yeah.
Wakili, ni wakili boy hapo.
Namjua.
Amria, Juma Boy ni kijana. Should I continue?
Hao vijana wote,
Yes. And why is it no, is it no, kwanza mbele umesema hata what's the problem?
wajua mimi, one Mbele, look at his engagement with young people. Look at his engagement with young people. Mbele. I mean, hata hatufai kumzungumzia hapa. He is doing more than what a young person can do.
And this is what we are saying. Ukituamini, ndio sio sisi wote ambaye tutakuwa wazuri, wengine wetu lazima tutakuwa kama wazazi wetu. Unajua kila mtu nikisoma shule, my principal used to say, kwa sababu ya kuibiwa nguo wajua tabia za shule, alikuwa anakuambia sisi hatutashindia kusolve kesi za kuibiwa nguo.
Yes.
Ujue kuna wengine kwao wana survive kwa kuiba. So you don't know pia huyu tunasema ni kijana, kwao walilelewa aje? Labda walikuwa wana survive kwa kuiba ama kutoshika simu.
Kwa ku
Ni sawa, kuna vile watu wamelelewa, lakini naamini wale vijana tuko nao sasa, na wacha tu refer tu kwa Patrick Mbele ambaye hajafika pale by luck, I believe so.
Kwa Patrick Mbele. Okay. Alipambana.
Alikuwa kiongozi wa vijana, aliengage vijana, sawa, alitoka kwa ile youth bracket ya leadership.
I know. Ndio.
So sio mtu, yes, kuna vijana ambao ametoka kidogo, alikuwa kazi, akakimbia, akajaribu siasa, kwa neema ya Mwenyezi Mungu akatoboa, lakini hajawahi kuwa kiongozi wa vijana pahali pengine.
Akatoboa.
So yeye ile mentality ameingia nayo ni tupatie wamama leso, tupatie. Kuna wabunge hata vijana pia wanafanya mambo unashangaa sana.
What's the problem?
What's the problem? Anakimbia kupewa mama leso, sijui kuwapatia nini. Hii ndio mambo ambayo sisi kama vijana kwanza inatukasirisha. Wewe ukipatia mamangu leso, atakula hiyo leso?
Atavaa.
Leso itanilipia school fees?
Hailipi.
Hailipi, hailishi.
Lakini atavaa.
Atavaa miezi ngapi leso? Unajua pia tuongelee material ama tuache. Anajifunga siku 2 3, akifua maji yetu hapa ya chumvi kidogo imeisha.
Ya chumvi ishaparara.
Unaona?
Now, ni kwa mfano huo wa Mbele, because among of all the MCAs, vijana ambao tumetaja, ambaye wewe kwako wewe amekupendeza, ametoka kwenye msingi wa vijana na anafanya mambo ambayo kwamba wewe pia unaelewa na unaona unamuelewa.
Ni kweli.
Kuna strategy yoyote ambayo mko nayo ya kupata viongozi vijana wa sampuli ya Mbele hapa mbele tunapokwenda?
Exactly. And ndio nimekuambia katika JVP tunaangazia umoja na nikakwambia ustawi.
Alright.
Lakini hapo katikati nilitaja uongozi.
Uongozi.
Kwa hivyo wale viongozi tuko nao na pia members wetu, kitu cha kwanza muhimu mimi wakati nafanya kazi na vijana, I ensure kwanza wameelewa maadili ya uongozi. Leadership is not transactional. Na wale vijana wote ambao nimeengage, this year alone nimemeet vijana zaidi ya 10,000 one on one. And when we are engaging more than 10,000, nimekuwa into 12 plus counties across the country this year only, meeting young people, doing different things.
One on one 10,000 this year on a quarter.
Yes, almost a quarter of the country. And next year tunapanga niende the whole country once again, so that kwanza vijana, takwambia endgame baadaye.
What's the end game?
Kwanza tukifocus hapa kama JVP na pile pia nafanya nationally, vijana unajua mara mingi wanatumiwa transactionally. Mimi nakwambia ndugu yangu, hawa vijana wote nimemeet, hakuna kijana hata mmoja nimempatia shilingi ili akuje mkutano wetu.
Okay.
Hata jana tukifanya launching, hakuna kijana aliyepewa shilingi kuja kwa mkutano wetu. Angalia wanasiasa, sisi sio wanasiasa JVP kwa sasa, maybe baadaye Mwenyezi Mungu akitujalia.
Baadaye mtakuwa akijalia.
Sijasema tutakuwa, Mwenyezi Mungu akituongoza, akisema tuende hiyo njia, sisi ni nani tukatae?
Akijalia mtaenda.
Tunasikiza Mwenyezi Mungu. Lakini tunasikiza Mwenyezi Mungu peke yake.
Oh, nyinyi hamsikizi ground. Sauti ya Mungu.
So ukiangalia wanasiasa ndio wapate vijana kwa mikutano zao, lazima ikuwe transactional. So hii ndio mentality ya kwanza tunataka kutoa kwa vijana, ya kwamba mimi leo nikija campaign ama nikija mkutano, nikukupatia milioni 5, imeisha hapa.
Ndio.
Nikirudi ofisini ama nikipata hiyo ofisi, maendeleo, hata jana tulikuwa tunamwambia mentor, nikisha campaign na milioni 10, nimeenda kwa ofisi, unatarajia maendeleo gani na nishakupea maendeleo yako?
Maendeleo ya mfuko wako.
Hiyo ndio sio ya mfuko wako, hiyo milioni 10 ndio maendeleo ya mtaa wenu.
Si nimekupa milioni ndio ambayo imeenda kwa baadhi ya watu.
Ndio hiyo. So kama vijana tukitoa hiyo mentality, na ndio nimekuambia kuna wengi wamelelewa kivyao. Mimi nimelelewa sikuwa napewa pesa kwa urahisi.
Wewe tuko pamoja.
Unaona? Watu wengi wako kama sisi, lakini sasa pia society wakati wana grow wana experience some other things. Unapata kitambo nipigie mtu nduru lazima anipatie 50, ndio nimpigie kura lazima anipee unga. Unajua wazazi tayari, tunasema huku pwani samaki mkunje angali.
Angali mbiti.
Sasa wazazi washaiva, hatuwezi wakunja. So sisi vijana ambao tuko wabichi bado ndio tunajaribu tujikunje.
Mjikunje nyinyi wenyewe kwa wenyewe.
Wazazi kidogo wamelemewa. Hata nashukuru Madam DG wa Kilifi jana alisema some of the problems we are facing as our region ni kwa sababu ya malezi ya wazazi wetu kwa vijana.
So she was there as
She was there and she admitted that ya kwamba some of the things we are facing. Wazazi, Bwana PS alikuwa pale Shaukat Abdul Razak akasema pale yeye alikuwa anatembea, anatoka Mariakani basi anakuja Mwembe Tayari, anatembea mpaka shuleni, anatembea mpaka wapi vipi.
Abdulrazak Shaukat, yes.
Madam DJ akamwambia mimi pia nilipitia the same thing, but wazazi wa sasa wanasema, na tunawapenda by the way kwa sababu ya hii ile ambayo mimi nilipitia, mtoto wangu hafai kupitia naye. Kwa hivyo wanatutelekeza tendekeza, inakuwa sop sop kidogo, hata vijana kurauka ni shida.
Yeah. Kazi ngumu.
Unaona, hapa pwani tumetumiwa kwa mfano wa kuwa wavivu miaka mingi.
Yeah.
But ukiangalia kitambo kina Profesa Ali Mazrui, Profesa Shaukat mwenyewe walirauka, walienda shuleni mapema.
Miaka mingi. Na mpaka sasa hapo mvua ilianza kutupiga wapi? Manake zamani haikuwa hivi. Na mpaka hata baadhi ya viongozi kutoka bara walikuja wakasoma hapa.
Maybe walikuja wakasoma hapa, si ndio?
Shimo la Tewa bana.
Ndio nakwambia, maybe malezi number one, ama pia ile exclusion kama wale vijana wa kitambo ambao sasa ndio wanasonga mbele kidogo, pia hawakuwa, mimi nilisema na nitasema, aggressive to get into the space.
Oh. No. Being aggressive to get into the space.
Exactly. Hiyo ndio kitu ambaye tumekosa.
Hiyo
Mimi nikitembea nationally, mawaziri, ma PS wakipatana na mimi hawaamini kwamba mimi ni Mcoast. Wakiniona wanafikiria mimi ni Mjaluo, maybe kwa sababu ya rangi yangu mimi ni Mluya.
wewe ni Mluya.
Wakisikia mimi ni Mcoast tena natoka Taita, tena huko ndani kabisa Taita, hawaamini kabisa.
Taita ya wapi hapa?
Natoka Rukanga, Kasigau, the farthest point almost.
Rukanga Kasigau. Nimezurura zurura kumbe mimi.
Unaona? So tunafaa tuangalie hiyo kama vijana. Tutoe mambo ya transactional, tuangalie policies, tuangalie agenda yenye uko nayo na tuangalie end goal yako.
Okay.
Kwa nini huyu kijana ndio ni kijana mwenzetu, mbona anataka kuwa kiongozi wetu?
Alright.
Hiyo ndio kitu haikuangaliwa. Na nashuku sana, sina uhakika, lakini nashuku sana watu wa Bamburi waliangalia kwa nini huyu kijana.
Kwamba lakini una shauku na hilo ndakata.
Wakaangalia tena, wakaangalia pili, wakaangalia tatu, na wakaona huyu kijana anafaa.
Sio chama. Sio chama.
Chama haijengi barabara ndugu yangu, na sipigi siasa, I'm sorry. Mimi sio mwanasiasa kwa leo.
Hawakuangalia chama.
Nimesema nashuku sana.
Unashuku sana.
Sijasema waliangalia hiyo, lakini maoni yangu.
Oh, yani unasema unashuku kwamba waliona kwamba huyu ndiye ambaye atatufikisha.
Maoni yangu hayo.
Hayo ndio maoni yako.
Na wapo
Okay.
wengine hapa pwani pia kuiko vijana ma MCAs wanafanya jambo, wanafanya mambo, unaona kweli hapa wananchi hawakuangalia tu mambo mengine, waliangalia sera.
Waliangalia sera zake, uwezo wake
Unaona uwezo wake na ile kitu anasema kweli
na ukaribu wake na baadhi ya watu.
kabisa. Pia wabunge pia wapo wengine ambao hata kama sio vijana pia unawaona wenyewe waliangaliwa, sio chama, sio jina ama nini. Alafu kuna wengine ndugu yangu,
Waliangalia chama
either chama ama pesa.
ama mashuhuri.
Unajua kuna kiongozi fulani niliambiwa yeye kupita yake ilikuwa kwa sababu ya pesa yake.
Anamwaga ankari.
Anamwaga, yani competitor akikuja hapa akitoa 1500 analeta 3000. Wananchi wakamchagua. Saa hii hao wananchi
Mi na ndio wataka kusema
wanajua kilichomtoa Kanga Manyoya. But juu hapo ama JVP, our focus now is to transform this, and through the leadership part of the organization we want to ensure Kwanza wale viongozi wetu ambao wamechaguliwa, ambao walichaguliwa na kura mingi.
David ku cleanse hiyo.
By the way, nilikuwa naambia mentor jana, the lowest governor we have alipata nadhani kura 2,000 na zaidi kutoka kwa vijana wa kaunti yake. So one, kwa sababu hawa ndio potential MCA, potential MP kwetu sisi kama vijana.
Okay. Hapo ndio mnataka kuanzia.
Tunataka kwanza tuwaangalie. Hatujasema hatuwezi enda kwa governor pia, but tunataka tuwaangalie, tuone huyu amepata hii kidogo ambayo haina mshahara, haina budget. This is more of a community work. What is he going to do with it? What is she going to do with it? As we look at that, pia sisi tunawafanyia development ya leadership. Kama next year tutawapeleka Nairobi wote hao wenye wamechaguliwa under JVP, 200 leaders of them, tutawapeleka Nairobi wafanyiwe leadership training. Na pia pwani kidogo exposure imekuwa kidogo, vijana hawajui mambo mengi, wanajua tu bahari na ukame Ganze, bahari na wanyamapori Taita, that is all we know. Na kuna wengine
Wazungu na utalii na wao na utalii.
wazungu, beach boys, nini nini. So pia tunataka tuwatoe ile mentality, watembee pia waone Nairobi skyscrapers, waambie hii chuma imejenga hii building, imagine ilipitia pale port kwetu, kwa nini hatuna building kama hii hapo?
Oh.
So tunawafanyia training na pia exposure ya leadership, and maybe tujaribu kama watapata nafasi kuona bunge, ndio mtu akifika kule asishtuke na siku ya kwanza.
Huwezi shindwa, huwezi shindwa David wewe.
So na ni kweli siwezi shindwa, lakini pia vizingiti ziko, but we will look into that so that wakati tunaingia katika ile phase ya siasa, sisi kama vijana tusha evaluate kwa wale ambao tuliamini kwa wakati fulani, ni yupi ambaye anaweza.
Yeah, bas, make it happen. Yes. Yes.
Afadhali kama tumeona tukiweka gavana mmoja atatusaidia. Unajua hii region yetu ni moja.
Yes.
Walitugawanya tu ili tusiwe na sauti, lakini sisi wote jimbo ni moja, sisi ni wamoja.
Lakini eneo ni moja, jimbo ni moja hili.
Unajua walitugawanya tu ili kukue na wao wako na nguvu kidogo. Unajua wengine huku wametugawanya na county, wametugawanya na kabila pia. Kule kwengine ukienda ni county peke yake ndio imewagawanya, lakini wanazungumza lugha moja wote.
Lugha yao.
Enda Bonde la Ufa, enda Central Kenya, enda Nyanza, wanazungumza lugha moja jamani.
Yeah. Huku kwenu Wadigo huku na Waduruma, Wataita huku wamepigwa pande.
Huku kwetu imagine Wamijikenda tayari washakatanishwa, unaona? So ilikuwa strategy ya kuhakikisha tuzungumzi pamoja. This is one of the things pia kama vijana tumerealize, lakini wajua Kiswahili ni chetu, so we are going to embrace lugha ya kutushikanisha ambayo ni Kiswahili.
Okay. Lugha ambayo mko nayo ya kuwashikanisha nyinyi,
Mtu wa Lamu kule mbali, Basuba, niliambiwa Basuba ni mbali sana.
anakuelewa, ni mbali huko,
Akizungumza Kiswahili, mtu ataita kule mwisho Mtito Andei anaelewa.
naye anamuelewa, anaelewa,
Mtu wa huku Lungalunga akizungumza Kiswahili, mtu wa Madogo kule mwisho anashikanisha.
naye pia anaeleweka, anashikanisha. Alright.
So that kama vijana tuache kubaki nyuma. Sisi ukikuja kwetu unazungumza lugha nyingine, sisi tunataka lugha ya Kiswahili. Twende moja kwa moja, mbili, tatu mpaka 100.
Nne. Okay. David, dakika zimesalia kidogo na ni kama ambaye yapo mengi ambayo kwamba hatujagusa. Sasa hizi dakika nikisema niende nazo tutakula dakika za wenyewe, na nidhamu kama vile wewe umezungumza ni kitu cha muhimu.
Ni kweli.
Nikupe fursa tu tupatie parting shot halafu tuondoke, lakini mwakani panapo majaliwa yake Mola Maulana akitujalia tuvuke sote pamoja, na ni mapenzi hayo tunaomba tuvuke.
Tavuka, amina.
Nimekwambia wewe unajua kuzungumza hata kabla uzungumze, na nilikwambia nilikuona lakini ukafikiri nilikuona wapi? So nilikuona. Mungu akijalia mwakani tutataka kukuona si mara moja, lakini kukuonaona ukija ukizungumza maneno ya vijana, hususan kwenye nyanja ya siasa, uongozi na umoja wa vijana kwenye kipindi hiki cha miezi 18 ambacho kwamba kimebakia.
Kweli. Kabisa. Kimebakia.
Parting shot.
My parting shot kwanza ni kusihi vijana wa pwani, tuje pamoja, tuzungumze lugha yetu kama vijana.
Yes.
Sisi tuna lugha mingi, hii iko Kiswahili, Kizungu, na kuna vile pia tuna twist Kiswahili na Kizungu, wazazi wanakosa kuelewa.
Yeah.
Hiyo ndo furaha yetu. So tuje kama vijana, tujipange.
Yeah.
Tujipange miezi 6 Na nitafunga na kuambia plan yetu ya the next 6 months kama vijana wa Pwani under JVP. So tuje tujipange kama vijana, tuvae zana zetu za vita. Hii nitaita ni vita, lakini sio vita ya kupigana, ni vita ya kukomboa region yetu.
Yeah. Eneo la pwani.
Come next year 2026, kama vijana tumepanga kila constituency hapa eneo la Pwani, tuko na 26 constituencies.
Yes.
Sorry, JVP tunataka tutembee katika kila constituency, tuwe na mikutano, youth barazas with each and every constituency, young people at least 200 and above ambao wako nyumbani wanafanya kazi za bodaboda, tuktuku, hawana vibarua wale, to come up na document after going to all the 26 constituencies ambayo itakuwa inaongoza who we are going to engage tukiingia kwa hiyo vita ambayo inakuja hapo mbele. Ukikuja kwetu unataka hili, unataka lile, tunakupatia our bare minimums kama vijana wa Pwani.
Okay. Yes.
So this is why I'm inviting the young people of this region tuketi chini kwa pamoja, tuwe na umoja na tuzungumze lugha moja. Tusikubali mtu aende atuzungumzie. Mara mingi nimetembea hizi kaunti zetu, natafuta hata mawaziri. Nashukuru sana Lamu juzi umeona waziri wa miaka kidogo sana.
Yes.
Mimi na yeye tunatoshana umri, by the way.
Nilimwona mtoto wa kike yule.
Mdogo sana.
Yeah.
Sasa hii mimi na furaha kabisa kwa hata gavana wa Lamu karibu nataka kumtafutia zawadi tumpelekee kama vijana wa JVP.
Umpeleke. Oh, mumpeleke. Alafu wewe Mungu akuongoze. Maana napenda mtu ambaye anazungumza kwa jamu, kwa wingi.
Yes, mimi ni kiongozi wa vijana jamani. Sifanyi kwa niaba yangu, nafanya kwa niaba ya vijana.
Usemi mimi nimpelekee tu, mpelekee.
No, no, no. Tumpelekee kama vijana wa Pwani so that mara mingi unatembea unaambiwa ndo waziri wa vijana, unamwangalia, unaona anakaa kijana lakini sio kijana.
Huyu kweli. Lakini kuna vile.
Tusio kuna vile sio kijana. Sasa mbona sisi vijana waziri wetu asikuwe kijana? Nashukuru Mungu pia sisi,
Lakini si ni policy ndizo zinazofanya kazi, si umri.
kwa sababu hizi policy zilitengenezwa tukiwa hatupo. Sawa. Na ambao wanaingia, ndugu yangu, tukimaliza wanaingia wanaketi chini na hizo policy tukiwa pia hatuko.
Yes.
Unaona wamezipanga panga tena, unajua zimeandikwa na lugha yao. Sisi tumewaambia tuko na lugha yetu.
Wao wameandika
Angalia vijana wa Pwani, wa Lamu kule vile watafurahia kwa sababu wamepata mtu ambaye anaelewa lugha, hauwezi msengenya.
lugha yao.
Sisi mara mingi tukienda, nakwambia ukweli, nikienda kwa ofisi nasengenywa kwa sababu wao wanaelewa. Mnazungumza hapa kidogo, utamwona director amekuja amemwambia waziri kitu kwa masikio, ile ni kusengenywa si kusengenywa. So kama vijana tuketi pamoja under JVP pahali ambapo hatusengenyani na tuzungumze mambo yetu kwa uwazi na about the future of us.
Yes. Okay. Kwa uwazi.
I mean, where we are going. Mimi mwenyewe maybe umeniuliza lengo langu ni gani kuzunguka hii nchi yetu yote.
End game.
Ni vizuri nitaje, niko na mentor ambaye namwangalia kwa umbali vile anafanya, najaribu kufanya, daktari. We only have one doctor at the highest level in the country, Professor William.
Oh. The guy who says, anasema kitu akikirudia mpaka kila mtu anakiimba kama lullaby.
Sema tu anasema na kutenda inakuwa rahisi. So in that pia mimi naangalia in the next 15 years I'll still be a young person and I'm envisioning to be the president of this country.
Asante. Yes. Oh.
But juzi, na I'm sorry for those who will be affected, lakini juzi umesikia mentor wangu amemuuliza one of his ideally people thinking they can fanya kitu kwa hii nchi, 40 years hujajenga barabara ya kwenu, unataka tukupatie miaka 5 ufanye nini?
Well, you are a politician.
Mimi sitaki nikianza kuenda kutafuta national level naulizwa 15 years mihadarati inaua vijana Pwani, 15 years elimu inasumbua watu wa Pwani, 15 years ukame, mafuriko, wanyamapori.
Hakuna kitu hujafanya chochote. Hakuna kitu umefanya.
I mean, hizi ndio vitu nataka kama vijana tusaidiane kuzimaliza, kwa sababu wakati Kalonzo aliulizwa hivyo, wenzake pia walishtuka, wale wa age group yake, tena huyu ndugu yetu hajajenga bara.
Kuzitatua. Asante David. Tuache tuondoke.
Thank you so much.
Asante sana.
Thank you so much.